Kuongelesha na wewe ni mzazi. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine, nilishangaa sana kwa sababu tukitembea tu juzi, tukitembea tu huko kwetu, nikaambiwa na Elder, unajuaga hii street inaitagwa aje? Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema hapana. Nikaambiwa unaona hii street inaitwa Gay Street. Bwana asifiwe sana. Na imagine hiyo street inakuja magari makubwa makubwa, na hizo magari makubwa makubwa watoto wetu vijana. Imagine wakati nilifika kwa nyumba, kwa sababu hiyo kitu ilinisumbua sana, nikaenda kwa nyumba nikauliza, unajua hawa wanajuaga mambo mingi sana. Nikauliza na ile ka street inaitagwa aje? Nikaulizwa kwani mama hujui? Nikauliza inaitagwa aje? Hivyo vile unataka kutuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Nikauliza aje? Nikaambiwa wacha hivyo unasema aje? Mimi niliambiwa, nikajipindua hivi, nikaambiwa unaitwa, na kwa sababu ninaona ni kijana ananiita, si nitaenda. Wakati nilienda hapo, nikaambiwa wewe, I love you. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio tumefika, kwa sababu hatutaki kuongea nini? Hatutaki kuongea ukweli. Tunataka tu yale ambayo ni mabaya tunaitengeneza inakuwa mazuri. Lakini ilibidi nikae chini na yeye 2 hours, na yale mambo ambayo nilisikia niliona kama niko dunia ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna watu wanapitia hapo na kigari kikubwa kikubwa wakigojea huyu ambaye amefanya nini, ameapproachiwa. Kwa hivyo akikubali ama aonekane ni mwepesi, sasa wanaongelelea wakiwa kwa ile gari. Bwana Yesu apewe sifa. Wakiwa kwa ile gari, akirudi kwa nyumba anakuwa kama mwenda wazimu. Ikabidi jana usiku mahali tulikuwa tukaanza kuongea na wazee hivi mambo mawili matatu. Mzee mmoja akasema, Gai, unasema hivyo na mtoto wangu juzi alikuja kama amekimbia, anasema ukaniombee, ukaniombee. Kwa nini? Akaanza kueleza ile maneno vile ameitwa kwa gari na vile mambo imeendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo, ni wakati wa kuamka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wetu sisi tuamke. Ni wakati wetu sisi kukosa kujaji yule mwingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo imetuletea shida kabisa. Wengine tunaangaliana mafasi, wengine tunaangaliana sijui wapi, wengine sijui nini. Ndiposa hata tukisema tukuje hapa, kitambo tulikuwa tunalilia Mungu, unalilia Mungu, na hata tukiwa hapa huwezi jua huyo mwingine anaambia Mungu nini. Ni ukweli. Lakini siku ya leo hata ninaogopa. Bwana asifiwe sana. Imagine tumeomba na Shiko miaka mingi, lakini siku hizi itafika mahali, natumia Shiko kwa sababu tumetoana mbali, itafika mahali hata Shiko tukienda kuomba ninakuogopa usisikie vyenye ninasema. Ukweli ama uongo? Unaogopa yule mwingine asisikie kenye unasema, kwa sababu unaweza kuwa unaombea kitu na aende aifungishe. Bwana asifiwe sana. Wewe unaombea Mungu, kuna mahali ninataka kaploti. Naye huyu vile amesikia, kwa sababu amuko kwa roho moja, anasema Mungu, hiyo kaploti isipatikane. Na mko tu kwa maombi nyinyi wawili. Sasa imefika hapo kwa Kristo. Ati siwezi taka ujue kenye ninasema, nawe huwezi taka mimi nijue kenye unafanya nini unasema, kwa sababu ninaona ni kama ya kwamba na imefika hapo. Na ni vizuri tuamke, turudie yule Mungu wa kwanza. Bwana asifiwe sana.
Imagine katika kanisa la Mungu, huku ndio hiyo mambo yote inatendekea. Na huku ndio unakuta wasichana wanatafutiana huku, lakini si hapa kwetu Victory. Unakuta vijana wanakatiana huku. Bwana asifiwe sana. Imagine hata wakati tutaanza kuomba tutapata breakthrough? Hatuwezi pata kwa sababu ya yale maovu ambayo inafanywa katika kanisa ambaye tunaenda na tunaabudu Mungu mahali pale. Kwa hivyo ni vizuri tujiulize ndani ya mioyo yetu, kama vile hiyo kitabu ya Mika imesema ya kwamba Mungu akanena na wana wa Israeli. Hao wana wa Israeli walikuwa wanakumbushwa na Mungu. Kwa nini hamkumbuki mahali nimewatoa? Kwa nini hamkumbuki mahali mlikuwa mnapitia? Mumesahau. Bwana asifiwe. Kama vile sisi tumesahau. Miaka 24 ikawa ya shida. Mungu akatupatia ingine 20 ambaye haina shida. Tukaridhika, tukarelax. Sasa tumeenda 5, tumeanza kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni 5 tu, lakini tumeanza nini? Tumeanza kutetemeka. Mungu na akuje atuonekanie. Mungu na akuje asikie kilio chetu. Mungu akiwa mbinguni na atuonekanie, kwa sababu kuna hatari pale mbele. Bwana asifiwe sana. Lakini hatuioni, lakini kuna hatari pale mbele. Na ukweli kuna hatari pale mbele. Tusiporudi katika magoti, tumulilie Mwenyezi Mungu, tumwambie Mungu tumekukosea, tumetoka katika njia zako, tunahukumu watu lakini hatujioni. Tusamehe Mungu wetu, ndiposa Mungu aturudie na aweze kuturudisha katika njia zake. Wakristo wenzangu, mbele ni kubaya. Hawa hawawezi, tumeambiwa na tumesomeshwa vizuri sana na Mr. Mukiri. Lakini jambo moja tu ningetaka kuwaambia, hata wale walipigania nchi South Africa, akina Sarafina, walikuwa na Mungu hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanasifu, Roho wa Mungu unaonekana. Kila mahali walikuwa wanaanza na Mungu wao. Ukianza na Mungu utaona makubwa ikitendeka. Lakini ukianza na mwili, ndugu na dada zangu, ni kukufa tu. Na ukikufa utasahaulika. Lakini ukianza na Mungu, hawakukufa, lakini mkono wa Bwana ulionekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kila jambo tukifanya tunaweka Mungu mbele. Tunawacha Mungu atangulie. Na mahali tumefika, mimi ninasema tena na tena, tuko kama wakati ujumbe ulikujia Jews, akina Esther, Esther 4 mstari wa 16 na 17. Nasema ya kwamba ujumbe ukakuja, wakaambiwa ya kwamba watauliwa wote. Ni nini walifanya? Hawakunyamaza. Tuwe kitu moja, tushikane pamoja. Kama Mordekai angekuwa pande yake, Esther naye akuwe pande yake, hawa watu hawangeweza kuomba. Lakini kwa sababu walikuwa na roho moja, roho wa upendo, roho wa uchungu, wakashikania ule uchungu, wakalilia Mwenyezi Mungu, naye Mungu akawaonekania. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali popote utaenda, ni vizuri kuongea na Mungu wako, naye kwa sababu ni Mungu wa rehema nyingi, atakusikia na atakutendea. Hawakuwa pamoja, Walikuwa kando kando, lakini kwa sababu wote walikuwa wanamlilia Mungu, Mungu akawaonekania na akawatendea mambo mema na makuu. Tusimame.